Ile nuru ambayo Mungu aliyosema kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, na iwe nuru baada ya kuwa na ukiwa na giza. Paulo anaandikia kanisa la Korinto kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6, na ile nuru aliyosema itang'aa gizani ndiyo neno la Mungu ambayo Paulo anaita ni elimu ya nini? Elimu yenye utukufu. Alipokuwa anazungumza na iwe nuru, alikuwa anazungumza mpango wa wokovu ambao utakuja kutokea miaka ya mbele. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema,
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndiyo. Anasema ndani ya neno, ndani ya neno lile neno ambalo limetamkwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu akasema ndani yake kuna uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya nani? Nuru ya watu. Na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza lililofanyaje? Halikuiweza. Kama Mungu alisema na iwe nuru, na Paulo anatuambia kwamba ile nuru Mungu aliyoitangaza ni neno la Kristo linaloingia kwenye moyo wa mtu kama elimu yenye utukufu. Hali ya giza katika nyaraka inafananishwa na moyo wa mtu asiyeamini, moyo wa mtu alio katika hali ya dhambi. Yoyote asiyeamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu Kristo Yesu aliyoifanya, anafananishwa na mtu aliyoko wapi? Gizani. Kwa hiyo mtu aliyoko gizani asiyeamini katika kazi za kidhabihu Kristo alizofanya, moyo wake umejawa na giza. Nuru ya Kristo inapokuwa inatangazwa kupitia neno la Mungu ambao Paulo anaita ni elimu yenye utukufu, na yule aliyoko duniani anaposikia neno la Mungu ambao ndani yake ina elimu ya utukufu, ile hali ya giza moyoni mwake inaondoka kupitia neno la Kristo aliyolisikia ndani yake. Kuna mtu anaongea hapa sio leo? Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Swala la mwanadamu kutawaliwa aidha na Mungu au kutawaliwa na shetani ibilisi na giza ni katika namna ya ufahamu, mentality, katika namna ya moyo wako. Kitu gani ambacho Mungu anasema unapokuwa umekipokea? Kwa kuwa neno la Mungu lina nuru na uzima ndani yake, ndani yako kunatiwa nuru na uzima. Watu wakikuangalia, wakikuona, wanaiona ile nuru ya Kristo, wanaona ule uzima, kwa sababu kuna kitu unakijua ndani yako chenye nuru ya utukufu na uzima ndani yako. Mtu ambaye hana neno la Mungu, hana uzima wa Mungu ambao umefunuliwa ndani yake, moyo wake umekuwa umetawaliwa na taarifa zenye nini? Zenye giza. Kwa hiyo ni giza ndio linamtawala. Uwanja halisi wa mapambano dhidi ya wana wa Mungu katika ulimwengu wa roho ni katika akili, ni katika moyo, ni katika ufahamu. Atatawala akili yake kupitia neno lake, ndio litamuongoza akili yake. Ameandika neno la Mungu, amesema neno lako nimeliweka kwa wingi moyoni mwangu nisije nikafanyaje ya miguu yangu. Sisi tunaongozwa na neno la Mungu. Anaandika Paulo kwenye Wakorintho wa pili 5:7 anasema hatuenendi kwa kuona bali tunaenda kwa nini? Kwa imani. Tunaenenda kwa kusikia, maana imani huja kwa kusikia, si ndio? Kwa hiyo kutawaliwa kwa mwana wa Mungu, tunatawaliwa kupitia neno la Mungu lenye elimu ya utukufu, lenye nuru ndani yake, ili niweze kubehave vizuri na kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu, inatokana na kitu gani ambacho nimesikia au ninakijua kutoka kwa Mungu. Naongea na mtu hapa siku ya leo. Biblia imeandikwa kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Paulo anamuita shetani ni mungu wa ulimwengu huu, mungu wa dunia hii, ambao anapofusha nafsi za wasioamini ili nuru ya Kristo, nuru ya Injili isiwazukie watu. Kazi ya Ibilisi sio kutokufanya wewe kuja kanisani.
Sio kukufanya wewe kutoweza kuimba au kumtumikia Mungu. Anaweza akakuruhusu ukafanya yote hayo, akakuruhusu ukaomba, ukamwabudu Mungu, ukamsifu Mungu, ila kazi yake kubwa ni kuhakikisha anapofusha fikra za watu ili nuru ya Kristo isiwazukie ndani ya mioyo yao. Maana najua nuru ya Kristo ikifunuliwa ndani ya moyo wa mtu mmoja, huyo mtu ndani yake ametiwa nuru na amepewa uzima. Nguvu ya mlokole, nguvu ya mtakatifu, ya mwamini ni katika ule uzima, ni katika ile nuru iliyofunuliwa ndani ya moyo wake. Wengi leo wapo ndani ya kanisa, lakini kuenenda kwao ni kana kwamba ni watu wa duniani, yaani hakuna tofauti na mtu wa duniani na mtu ambaye yupo kanisani. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa upo kanisani, unaweza ukaisoma Biblia ukaimaliza mpaka mwisho, ukayashika maandiko kweli kweli, lakini haya maandiko au hili neno lisiweze kubadilisha moyo wako kiasi ambacho watu wakikuangalia wasikuone wewe, waione ile nuru iliyoingia ndani yako kupitia neno la Mungu, waone ule uzima uliofunuliwa ndani yako kupitia neno la nani? Neno la Kristo. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 na 18 anasemaje?
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Anasema usienende kama watu wa mataifa ambao akili zao zimefanyaje? Zimetiwa giza. Wakati gani mtu anaweza akatiwa giza ndani ya moyo wake? Ni wakati anaposikia, ni wakati taarifa zinapofanyaje? Zinapoingia ndani ya moyo wake. Nisikize vizuri, giza na nuru vyote viwili vinasambaa ndani ya moyo wa mtu kupitia taarifa, kupitia yale unayoyasikia. Kama inatoka kwenye kinywa cha Mungu, unachokisikia kitakuwa na nuru na kitakuwa na nini? Na uzima. Kama inatoka kwenye kinywa cha Ibilisi, shetani Ibilisi, hakikisha ni giza litasambaa ndani ya moyo wako. Anasema wanaenenda huko duniani, wanaenenda hivyo ni kwa sababu akili zao zimetiwa nini? Giza. Shetani kumtawala mtu, anamtawala katika akili. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa kuanzia wa 3 mpaka wa 5 anasema, maana tuenendi katika mwili, si ndio? Maana vita vyetu ni dhidi ya elimu za udanganyifu zinazojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Vita ya shetani ni kufanya kile Kristo alichofanya kwa ajili yako usikielewe. Elimu iliyoko nyuma na elimu ya Kristo, kinyume na elimu ya Kristo, kuinuka ndani ya moyo wako, ndiyo kazi ya shetani Ibilisi anayoifanya. Usitambue nini Kristo alichofanya, usitambue kwamba wewe ni mnufaikaji wa kile Kristo alichofanya. Ndicho shetani anachopigana na wana wa Mungu. Hana shida wala hana muda wa namna ulivyokuwa umepakwa upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu, wala asumbuki na kuomba kwako wala kumsifu Mungu wala kuabudu. Anachodili na ufahamu wako, usipate elimu inayohusiana na nani? Na Yesu Kristo. Maana nguvu yetu ipo katika kile Kristo alichotufanyia. Kwa hiyo yupo tayari kupofusha moyo na fikra za mtu mmoja ili elimu ya Kristo isiingie ndani ya moyo wake. Ni kwa sababu gani? Anajua elimu ya Kristo ndani yake kuna nini? Kuna uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, ni nuru yenye utukufu ndani ya mioyo ya watu. Ninaongea na mtu hapa asubuhi leo. Yesu akaja akasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anamaanisha nini? Anamaanisha elimu ya Kristo mnayopokea, neno la Mungu uliopokea ndani yenu ni uzima ambao unautia nuru ndani ya moyo wako. Unapokuwa unaenenda huko duniani, Watu waione nuru kupitia matendo yako. Watu waione nuru kupitia kile unachokizungumza. Akisema wewe ni nuru ya ulimwengu, anamaanisha tutaona unachokiongea kinafananishwa na nuru ya Kristo. Tutaona unachokitenda, unavyoenenda. Watu wakikuangalia wanaiona nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo sio kwamba ni kitu ambacho Yesu asema yote atakayoniamini itakuwa ni nuru ya Kristo. Hapana. Tuta reflect, tutaakisi, tutaonesha ile taswira ya neno halisi ambayo ni nuru ya Kristo. Maisha ya wokovu sio maisha ya kunena kwa lugha mpya, sio maisha ya kuingia kanisani na kutoka. Ni maisha halisi ambayo watu walioko nje wanabidi wakituangalia waone tofauti, watutofautishe na watu walioko duniani. Mtu aliyeokoka anafananishwa na taa ambayo imewekwa juu ya mlima, ambayo inatoa mwanga, kila mtu apitaye anaiona ile taa, anaona ule mwanga. Aliyeokoka hapaswi kujitambulisha, sio lazima ajitambulishe kwamba mimi nimeokoka, mimi na Mungu. Ni sawa na taa iliyowekwa juu ya mlima, inaonekana kila apitaye, kila angazaye, kwa kuwa inatoa nuru, watu wataona ile nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu ni maisha ya uhalisia, sio maisha ya uigizaji, ni uhalisia katika Kristo. Kama umeokoka na unasema una Mungu ndani yako, lazima watu wanaokuangalia wamuone Mungu aliyeko ndani yako akileta impact, madhara kwenye maisha yao.